Wakimbizi zaidi ya 300,000 kutoka nchini Somalia walio katika kambi ya Dadaab wanaiomba serikali ya Kenya kutowafurusha kambini humo kutokana na hofu ya hali ya vita nchini kwao. Hata hivyo, wasiwasi wao unajiri siku chache tu baada ya serikali kukubaliana na shirika la Umoja wa Mataifa la kushughulikia wakimbizi UNHCR kwamba haitowalazimisha kurudi makwao. Kamishna mkuu wa shirika hilo Atonio Guterres alizuru kambi za Dadaab kuhakikishia kauli hiyo. Lofty Matambo anaarifu zaidi.
Mihemko na mbwembwe za kumkaribisha kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalowashughulikia wakimbizi Antonio Guterres aliyefika kambini Dadaab kuikagua hali ilivyo, hali ya wakimbizi wa nchi tofauti tofauti, lakini haswa wa nchi ya Somalia waliotoroka makwao kutokana na mapigano yasiyoishi nchini humo tangu mwaka 1991. Lakini hali si ya kushangiliwa hapa. Akina mama na watoto ndio wengi kambini, ikikadiriwa kuwa kuna jumla ya wakimbizi 300,000. Timira Ali amemleta mwanawe wa mwaka mmoja anayeuguza majeraha ya moto. Anatueleza kuwa kinachomhuzunisha hata zaidi ni pendekezo lililopo la kuwaregesha nchini Somalia, ijapokuwa kwa sasa serikali imegairi.
Wiilkayda wiil laba
Amesema kurudia kwa Somalia anaona kibaya sana. Kwanza mtoto yake ako kwa hivi amechomeka kwa nini ni mkono. Mpili vile amesema tukirudi huku kwa Somalia hakuna jenye tuko naye.
Aranta ii masaari kare.
Adei Arali alizaliwa katika kambi hii miaka 19 iliyopita na sasa ni nesi katika hospitali ya Ifo 2. Japo mamake ni mkimbizi kutoka Somalia, alimpoteza babake Mkenya hapa kambini.
He was a businessman. That is why they kill my father.
Lakini hawaonyeshi dalili za kupoteza matumaini.
Nataka kukua a nurse, a full nurse in Thika University inshallah. Ndio sababu hatutaki kurudi huku, wakimbizi ni wabaya, watachinjwa hata sisi wenyewe.
Baada ya vita vya pili vya dunia mwaka 1951, mataifa yaliafikiana kuhusu haki za binadamu hasa wakimbizi ambazo haziwezi kukiukwa na taifa lolote. Kulingana na sheria hizo, wakimbizi wanaweza tu kurejea makwao kwa hiari na wala si kwa kulazimishwa na mtu yeyote.
We selected 8 areas, 8 districts inside Somalia where most of the population of Dadaab comes from, would prepare a portfolio of projects for those regions in education, in health, in shelter, in land allocation, to allow for conditions to be established for voluntary repatriation to be attractive and to be sustainable.
We are ready to welcome, and actually we are waiting when those things be done, everyone be back to Somalia.
Ijapokuwa hatua ya serikali ya kubatili uamuzi wa kuwaregesha makwao wakimbizi kutoka kambi hii pamoja na ziara hii kumeleta afueni sihaba kwa Mama Timira Ali pamoja na maelfu ya wakimbizi mahali hapa, ifahamike fika kwamba serikali imeregea pale pale kwa kutojua asili ya magaidi wa Al-Shabaab walipo na wanapojificha haswa humu nchini. Lofty Matambo, KTN Leo, kutoka kambi ya wakimbizi ya Dadaab.